Kwani umekubali hapa kata anakwambia kuoa kama unajua kabisa huyu anatoka na Norah?
Zebuu milioni 50.
Zebuu mwenyewe akijua nimemwokoa nikaacha milioni 50 na kupiga makofi.
Unafuata kampuni mapenzi unawachia wenyewe.
Mimi nilikuwa kama Dash na Norah, nilikuwa simjui KP. Si kama Dash na Norah, ni wema wangu tu. Katika wema nikampenda na uchizi wake vile vile.
Bora angemoa Muna.
Muna gani? Yule mama wawili.
Watu watanicheza toka
Yetu milioni 50.
Milioni 50. Tukizaliwaga tena tutakutana.
Yes, kwenye maisha yajayo.
Tunazaliwa tena.
Kasongo ye.
Jina langu linaongeza idadi ya maadui.
Jina langu
Natambua wengine si wafahamu. Jina langu.
Jina langu.
Nini? Ili limeniumiza. We, mimi siwezi kukupigania umaskini.
Ay, ay, ay.
Asante.
Sawa. Sawa tushutini.
Yes, tunaambiwa kila siku hamna mwanamke anataka mwanaume
Unakufa maskini jamani. Bahati hazijirudii mara mbili.
Ongea reality. Wewe uko upande, yani Pablo alichokifanya sawa au sio sawa?
Baba alichokifanya yuko sahihi sana.
Wewe alichokifanya sawa sio sawa?
Kwa upande wako sio sawa, kwa sababu mlikuwa mna haja gani ya kupambana sasa kama kiti yenyewe ndio imefika wakati unamuonea huruma Keta.
Nimwache Keta. Kwa hiyo nimwache Keta hapo.
Kwa sababu ashabakisha miezi 4, hasa hata miezi 6, mwache tu.
Usimpe furaha.
Kwa sababu nisikilize, subiri nikwambie KP.
Kwa hiyo anafanya ujinga.
Subiri nikwambie. Si ushasema Keta hata iweje lazima afe tu miezi 6.
At least nimehakikisha na nimeacha.
Basi sawa, huku na mke wako huyu Norah na huyu Keta.
Hamna. Hakuna.
Wewe tunayo uko upande wa gani? Keta Norah?
Mimi ila no, yani ila Keta natia huruma ni kwa sababu yani ni mgonjwa. Kabakisha miezi 6. Sasa kwenye hiyo miezi 6 yani ikitokea sehemu ya kupata furaha itabidi apate tu.
Kwa hiyo uko upande gani sasa wa Norah Keta?
Fly. Sasa hapo kwenye kuchoice hapo.
Wewe hamna
Huku. Huku.
Hiyo watu wanapaka kiguu wananiambia
Wewe si umeona comment? Wewe umeona comment za kwenye behind the scene? Umeziona?
Yaani hamna mtu anasema yuko upande gani? KP hapo utajua mwenyewe.
Ehe.
KP hapo chagua mwenyewe.
Sasa kuna wengine wanakuambia kabisa KP ukimwacha Keta tunakuja Tanzania tunaandamana.
Ukimwacha Keta?
Eh.
Simwache.
Comment wanasema ukimwacha Keta wataandamana.
Kwa hiyo kiti ni aje?
Ila nikwambie, umesikia? Umesikia? Mimi binafsi yangu Keta ndo kaingilia mapenzi yenu, sawa? Keta kaingilia mapenzi ya watu. Sijui umeelewa? Licha ya kuingilia mapenzi ya watu. Sijui umeelewa? Licha ya kuingilia mapenzi ya watu. Ndiyo msaada, sometimes tenda wema nenda zako, usingoje shukrani, sawa? Alikusaidia ndio atukatai. Lakini binadamu mwenzako unapomkuta na tatizo, utamuokoa, huwezi kumwacha afe. Tenda wema nenda zako, usingoje shukrani. Alafu pia usi
Kwa hiyo unasema mbona sikigeugeu? Kwa hiyo nimwache Keta? Nimwache Keta niende kwa Norah.
Kigeugeu. Mimi sijachagua Norah wala Keta. Alafu pia vile vile kiupande wa pili tena ulikuwa unapambana kwa ajili ya kitu fulani. Sasa hicho kitu fulani kinakuja kabisa, yani ndio kipo hapa, yani ukichukua hicho kitu au uanze kudili na mapenzi mengine huko mapenzi.
KP.
Kwa hiyo muone tena huruma Keta.
KP, licha ya kutaka kampuni, sijui umeelewa, ila we na Norah mna hisia, yani ni wapenzi, sijui umeelewa.
Naam. Sawa, mimi nauliza Keta ni mwache, naomba tu mnijibu. Keta ni mwache, yani ni mwache kabisa na ugonjwa wake, aishie tu, hajawahi kupata furaha, afe huko huko na ugonjwa wake, mimi niendelee na Norah, yani.
Kwa sababu wewe umemkuta ndio.
Sawa, ni mwache, naomba niulize swali, ni mwache Keta? Mimi unajua mimi
Sio muache, ila mfanye awe mtu wako wa karibu, awe mshikaji tu, rafiki. Kwa sababu yeye alikuta ile penzi lenu lipo.
Nitamuoneshaje urafiki yani ili kwa karibu manake niwe close naye, yani niwe close naye. Sasa nimwalike kwenye ndoa yangu, sababu si ndo namuumiza kwa sababu Keta kaonesha dalili ya kunipenda.
Mwalike kwenye ndoa yako.
Sasa anakuonyesha, lakini hajawahi kukuambia kama anakupenda.
Hajawahi kuniambia, lakini sikaonesha dalili kwamba anahitaji upendo wangu.
Hajawahi kukuambia. Ashawahi kukuambia kama anakupenda?
Alishamwambia Norah kuna alimwambia Norah, remind hiyo episode ya ngapi? Anambia yule ni kichaa lakini angekuwa mzima mimi nampenda. Alishakumwambia Norah.
Sasa alimwambia Norah, hajakwambia wewe.
Mapenzi sio lazima mtu aongee, mapenzi ni ishara. Mapenzi huwaga na lugha ya ishara. Mtu anaweza asiseme lakini ukaona uviashiria kwamba anakupenda.
Upande wako yani wewe.
Mimi sijui, ndio maana nawauliza mashabiki waniambie mimi nifanyeje, nibaki na Keta nimteme Norah au nichukue Norah niachane na Keta? Yaani mimi nataka nijue kimoja hapo nifanyeje? Maana tushazingwana na Pablo hadi sasa hivi.
Norah. Mimi niko upande wa Norah.
Pablo sana fanya, Pablo ushazinguana naye sasa hivi.
Haya, ushazinguana na Pablo kwa ajili ya hicho hicho kiti. Haya, Norah tena umempoteza kwa sababu ya hicho hicho kiti. Sijui umeelewa? Haya. Kwa sababu ya huyo Keta unampoteza Norah, unampoteza Pablo. Haya, wewe utakuwa na nani sasa? Keta.
Keta.
Keta peke yake. Atoshi.
Kwa hiyo nifanye nimwache Keta. Wewe niambie tu nimwache Keta.
Keta. Mwache tu apewe furaha na baba yake. Si ana baba.
Babake mwenyewe.
Dini gani? Huyu angalii dini.
Wachukue wote.
Huyu angalii dini. Tunaangalia pale hivi wewe.
Basi Keta awe rafiki, Norah awe mke. Ah, hapo inahitajika nioe mmoja mmoja nisioe, niachane naye kabisa.
Ah, oa Norah, oa Norah.
Oh, no.
Kwa hiyo ndoa tunayo.
Nioe Norah. Mnasema ni muoe Norah, niachane na Keta.
Ndoa tunayo.
Mimi mkiniambia, mimi nataka waniambie nimwache Keta na muacha. Na ugonjwa wake akafie mbele. Nibaki na Norah.
Hakuna, sikiliza nikwambie KP. Nikwambie. Ah, nataka kunichafua. Sikiliza nikwambie Kisai.
Keta hataki kuachwa, Keta hataki kuachwa.
Ah, sasa sitaki kuachwa. Hapo nataka kunichafua. KP mimi nikoje kama Dash na Norah? Nilikuwa simjui KP. Si kama Dash na Norah, ni wema wangu tu. Katika wema nikampenda na uchizi wake vile vile. Mimi sihusiki, sijaingilia mapenzi ya watu. Nimeingilia mapenzi yenu. Sema kweli KP, sema tu kweli, nimeingilia mapenzi yenu.
Keta, Keta, Keta.
Haujaingilia.
Sijaingilia.
Kwani ukimsaidia mtu lazima akulipe?
Mimi kwani nimekwambia unilipe? Mimi sitaka nilipe.
Mimi hajaniambia.
Sitaka nilipe.
Mimi nimeona wema alionifanyia na stahili haya.
Anataka kumuoa.
Hapa stahili upendo. Sasa unampaje upendo mtu wa ukaribu?
Kwa hiyo Keta unataka KP awe na wewe tu. Yaani wewe ndio ungekuwa KP, sawa? Okay.
Yeye kasema nenda kwa Norah.
Okay.
Mimi nimemruhusu KP aende.
KP kakataa.
Lakini KP ndo amegoma yabaki na mimi. Mimi sijaingilia.
Ni kwa sababu ya upendo, at least furaha.
Okay, tuambie ushampenda Keta? Tukiachana na kumuonea huruma, kumsaidia, ushampenda Keta?
Eh? Mimi nampa upendo, yani mimi nachotaka ni kumuonyesha upendo.
Licha ya wewe umemsaidia unamuonyesha upendo?
Eh.
Je, ni na maana umeshampenda kabisa ama imekaje?
Ah, sasa unapomuonyesha upendo mtu unamwambia nataka nikuoe. Maana yake unataka kumuonyesha upendo.
Wewe unampenda.
Yes.
Unajuaje kama Norah alikuwa anampenda au na mimi nilikuwa na kwa sababu tu nimelazimishwa na mzee ili nipate kiti.
Tunakumbuka.
Kwani mbona unajua sasa kama Norah naye anampenda
Tunakumbuka mlikuwa mnapendana.
Kupendana unajuaje?
Walikuwa mapenzi yana mwanzo na yana mwisho. Alafu sasa nikwambie Kisai. Kwenye naniliu kwenye maisha ya mahusiano, hata tuna masala hizo mimi naturudi nyuma. Kuna watu waga wanatumika kama daraja la kufika kwa mtu mwingine.
Basi na wewe ndo daraja sasa.
Pengine usikute Norah alikuwa ni daraja la huyu kufika kwa mtu wake sahihi.
Wewe ndo daraja. Ndio maana mimi sina mpenzi, sitaki mapenzi.
Sasa mke wake sahihi anaenda kufa kweli? Ah.
Mungu ana mipango yake. Mungu ana mipango yake. Huwezi jua. Pengine daktari alikosea vipimo.
Pablo wala sema Pablo wewe hela, Pablo wewe hela.
Pablo hela, si wewe si ashasimama upande wake. Kwani Pablo sasa tayari ana upande?
Pengine daktari alikosea vipimo.
Oh mwanangu Pablo uko sahihi mwanangu. 45 chekelee maovu. 45 huruma sio malezi.
Subiri, ngoja. Pablo, tena turudi nyuma. Mimi nimeingilia mahusiano ya huyu.
Eh.
Hapana!
Kwani umekubali hapa kata anakwambia kuoa kama unajua kabisa huyu anatoka na Norah?
Na mimi nikamwambia aende kwa Norah akakataa akabaki na mimi.
Ehe. Nachanganya hiyo.
By the way, tukupe maua yako script writer, umeweza kuumiza watu vichwa mpaka sasa hivi. Watu hawajui wakae upande gani. Wengine wanataka upe upande wa Keta, wengine wanataka upe.
Nimpende nani? Nimpende, nimpende nani?
Hii ni zaidi ya AI, sawa?
Pende.
Nimpende, nimpende nani?
Hii ni zaidi ya AI, sawa? Kuna AI na kuna zaidi ya AI.
Yaani kuna watu wanaomba Mwenyezi Mungu awape utajiri, ila KP alipewa kitu kimoja tu,
AI yenyewe binadamu.
Yes.
uandishi wa script.
Yes.
Kaandika script kali sana by the way. Mpaka mashabiki wenyewe hawaelewi wako upande wa nani, wa Norah, wa Keta. Yaani kote wanatamani.
Wata surprise.
Wote wanataka kote, watasurprisika ehe.
Unajua mimi nataka niwaambie watu wa Bastini ndio imeanza. Yaani Bastini sasa hapa hii ndio Bastini. Yaani ya Bastini ndio imeanza.
Kwa hiyo bado nipo sana, nitateseka sana.
Yaani Bastini ndio imeanza. Yaani Bastini ndio imeanza.
Yes,
Ila mimi ni mzee wa kuteseka tu.
Bastini yaani michezo ndio imeanzia hapo rasmi.
Da.
Yaani maana basi ndio
Mimi ni mzee wa kuteseka.
Ndio utaipata hapa Bastini ndio
kuipata hapo.
Wewe wakae tayari.
imeanza.
Wakae mkao wa kula.
Pablo nitakuua.
We.
Ah, twende twende twende.
Ah, shutini guys.
Mara bado wana Pablo.
Ushasoma script?
Mimi nishasoma.
Eh. Eh?
Nishasoma.
Mara bado wana Pablo. Ui.
Norah na Pablo? Eh, Norah anaweza kuadhibu kwa Pablo ujue.
Yeah, anakurusha roho.
Anaweza kukuadhibu kwa huyo akurushe roho.
Eh.
Hapo Vanessa ana hasira na wewe. Fresh tuishi.
Oya eh.
Alafu Vera.
Vera.
Hata Vera hawajambiana.
Vera anakuwa fake.
Ah, anapendana bwana Biani tu. Lakini anapendana.
Hapana. Hawajambiana.
Wanapendana kweli.
Wewe unaona watu wanasemaje?
Wewe 45 hajui kutongoza wewe.
Lakini wanapendana.
Eh.
Basi na Vera naye anapenda kimoyomoyo
45 hajui kutongoza.
Wote wanapendana kimoyo.
Wote wanapendana kisirisiri, wanateteana.
Paulo kaenda wapi?
Taka kaenda kutuma kazi.
Eh?
Taka kaenda kumtumia liko kazi. 45 hajui kutongoza.
Ah, boom, tushikile boom tuende.
Akizushi. Ah. Wewe msanii wako pendwa ni nani?
Msanii wangu kwenye
Eh. Msanii wako pendwa yani
yaani
kwenye kuimba.
kwenye kuimba wakika kiume.
Eh. Yeyote. Eh? Ah, sawa. Unaambiwa upewe 500,000 au utoke lunch na huyo mtu.
We.
Eh?
Unatoka lunch.
Lunch?
500,000 ujue.
Hamna. Utazipata.
Oya, na msanii wako pendwa utoke naye lunch, sawa? Au upewe 500,000.
Mgeni 500,000 zangu.
Ah, natoka eh.
Keta anapenda kutanua.
Wewe hizo lunch zako kale shiba vimbiani.
Natoka.
Sawa.
Huwezi jua.
Sawa.
Ya Mungu mengi kisai. Ya Mungu mengi.
Ile nusu nusu. Soma tu unapoweza yani.
Ya Mungu mengi.
Usichoke, sawa?
Guys, mambo vipi? Kama mnavyojua heka heka ni nyingi kwa kweli. Challenge za hapa na pale. Bado mjadala wa behind the scene ya episode ya 29 ulikuwa unaendelea kama mlivyosikia hapo nyuma. Hebu tunaomba komenti zenu jamani wadau.
Again.
Nyie mpo upande gani? KP alichokifanya ni sahihi ama alichokifanya amekosea? Watu wengi bado hawajachagua upande. Hata ukifuatilia comments za episode ya 29, yani watu wako katikati, hawaelewi waende kwa Norah ama kwa Keta. Tupeni jibu moja.
Kitu gani tena?
Nora alikuja.
What? Ikawaje?
Baada hapo tutakuwa tumeshakuhadisia.
Hapo nimepata. Mkali.
Kisaki
Mhm.
Kwanza jipepe jina ja kidole kiasi. Bala kisai turekodi.
Usirekodi.
Nataka tukashuti pale kwenye ice cream pale.
Tunajua baadaye tutazikuta YouTube.
Nikashika ice cream kaduka ule kama jeli.
Watu tunaimba imba ovyo. Miguu imekomaa.
Ice cream.
Miguu yangu nimekomaa kwako au yangu?
Nani anaenda kushuti kwenye ice cream?
Miguu viatu.
Hela.
Pesha, mimi nipo hapa bwana, na chini hapa.
Hela na pub.
Yes, veranda, I'm going to eat ice cream.
Ice cream, ndo ice cream tu au kuna kingine?
Veranda, veranda.
Ice cream.
Shida size.
Tamu zinauzwa tamu.
Ice cream, tena sio ice cream tu. Okay.
Anza kuingia blaza.
Tayari?
Tunashoot.
Unaona kama mlimiza hapa tena.
Mimi niliumia sana.
Na usemi kitu chochote.
Niliongea.
Feki haongei kitu chochote.
Ni mnafiki huyu, chika alivyofanya.
Kimbia.
Amna, mimi niliumia sana kwa kweli.
Basi kama kawaida, kazi na dawa, watu wakaingia on set bana kukiburuza hapo. Vitu vimekaa kichwani, material yamekaa kichwani. Kilichobaki ni kwenda kuflow.
Moja imeisha hapo. Tupige zote au tuendelee?
Tabasamu zito.
Toka bwana.
Hiyo na raha.
Tabasamu la hela. Hey, kumbe una vidimpo na usemi.
Toka.
Hey. Macho matatu.
iPhone shauri yako.
Kisai kwa tunapata wapi sasa?
Basi bana, acha niwaibie siri. Kuna mtu anaitwa Keta, akiwa location anapenda kujisnap. Hebu muangalie.
Usije ukanitaja hapo kwenye mawasiliano.
Nikope sasa. Watu nikope sasa.
Tatu. Tatu makopo.
Tatu makope. Siku hizi kama kibonge wewe. Sio kula nini?
Sasa mimi kuna barafu wangu wa moyo.
Na wewe.
Nini?
Barafu wa moyo. Yuko wapi?
Script sijashika hapa najihangaikia.
Nabda. Sema hala.
Hala.
Haisemi hivyo. Hala.
Hala, hala.
Ehe, we.
Sauti pale
Umesema hivyo, umesema Kisukuma. Hala.
Yani, si hala.
Alikuwa live TikTok kagoma kusema kabila lake. Ila mimi nalijua.
hela.
Alikuwa live TikTok kagoma kusema kabila lake.
Si ulisema unatoa hela.
Hauko proud eh?
Ah, ulisema unatoa hela.
Lakini hela hata kama
Anaogopa kuambiwa wanafunzi miguuni.
Hamna, alisema anatoa hela.
Kitoto cha Morogoro hicho.
mimi hapa nimeisimamia ile sio
Kitoto cha Morogoro. Kinazurura kwenye milima huko paka kimekuwa kirefu.
Nawakilisha.
tena ilikuwa hawa na sio bado mimi
Unamaliza naye mtu perpendicular. Halo. Hivi nikakwambia umpe mtu mmoja tu wa muhimu kwako salamu, utampa nani?
Mama.
Mamako. Wa pili.
Mama.
Hatari. Mimi nilijua wa pili atakuwa fulani.
Nani?
Fulani.
Nani?
Nyonga mkaliaidi.
Wa kwanza mamangu, wa pili mamangu, wa tatu mamangu na mwisho ni mamangu.
Hii inaenda mbali.
Iende.
Inaenda viral. Sio kijua inaenda viral.
Iende wallahi. Wa kwanza mama, wa pili mama, wa tatu mama kwangu.
Oya, nakuja kwa fulani. Na
Nikarudi kwa Nablo. Nilitaka kumuuliza swali hilo hilo nililomuuliza Keta, lakini yakatoka maoni kutoka upande wa pili. Nikamuuliza swali tofauti na nililomuuliza nani? Nililomuuliza Keta. Na swali hilo nililomuuliza Nablo ilibidi liwe challenge kwa kila mmoja wetu aliyokuwepo eneo hilo. Aliulizwa swali hilo na majibu yake yalikuwa kama ifuatavyo. Sikiliza ilivyokuwa. Yaani mpenzi wako na begi la milioni 50 utaanza kumuokoa nani ikiwa nyumba inaungua?
Begi la milioni 50.
Asante, umewahi.
Yaani Pablo na begi la milioni 50 utawa milioni 50.
Begi la milioni 50. Wewe mfa Marcelo na hela.
Hala.
Unaomba ukaokoe ndani nyumba inaungua. Kuna wini na begi la milioni na begi la 50,000 unachagua nini?
Jamani, bahati anavaliwa huyu.
50,000.
Eh?
Milioni 50, 50,000.
50,000.
Ayo.
Na mtu kama angenimpenda.
Ah.
Na wewe?
Wewe je?
Eh? Mimi
Milioni 50 na mpenzi wako.
Kama ulifuatilia episode ya 29 Behind the Scene, utajua alichokijibu Frank ni kitu gani. Watu wote wakacheka.
Oya. Milioni 50 au mpenzi wako?
Kama kawaida.
50 babu.
Sasa Zebuo milioni 50.
Zebu mwenyewe akijua nimemwokoa nikaacha milioni 50 atapiga makofi.
Safi sana.
Ndugu yetu wa milioni 50.
Milioni 50. Tukizaliwa tena tutakutana.
Yes, kwenye maisha yajayo.
Tunazaliwa tena.
Kiufupi kila mtu alikuwa na majibu yake.
Eh? Nini? Ili limeniumiza.
Kwa msisitizo Nablo akaamua mpaka kuimba.
Mimi siwezi kupigania umaskini.
Ay ay ay.
Asante.
Sawa. Sawa, tushutini.
Yes, mnaambiwa kila siku hamna mwanamke anataka mwanaume maskini.
Unakufa maskini jamani. Bahati hazijirudii mara mbili.
Keta akaamua kupigilia msumari wa moto. Hebu msikilize alichokisema Keta. Kama kina maana hivi.
Mimi baba namwambia sana huyu kakaangu. Hakuna mwanamke anataka mwanaume maskini, ila anakuwa naye kwa sababu unaonyesha juhudi za kuepukana na huo maskini.
Yes.
Sawa.
Hala.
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 Hala. Nasema ukweli. Uongo kwa kipa.
Jamani, natengua kauli yangu.
Wewe mwangalie Pablo akikaa hivi. Akikaa hivi ujue Pablo kakasirika.
Ah, si kweli, huo ndio kweli.
Ni hela mimi.
Ya kutoka lunch na msanii wako pendwa au upewe kiasi cha shilingi 500,000.
Kitu kimoja. Wewe kitu kimoja tena.
Kujibu. Msanii wangu pendwa. KP, sawa?
Ehe.
Alafu nipewe nini na nini mimi kwa KP. Vitu vingine kwa KP yani havina thamani.
Ah, kwa hiyo pesa haina thamani mbele ya KP.
Yeye mwenyewe pesa. Yeye mwenyewe pesa kwangu. Yeye ndo pesa yangu.
Ah. Haya sawa. Wewe mzee?
Mimi swali lako sijalielewa.
Msanii wako pendwa utoke naye lunch ama upewe kiasi cha shilingi 500,000.
Sasa 500,000 nini?
Si pesa?
Ah, 500,000 haiwezi kawa pesa kwa mtu ambaye kipenzi kwangu.
Eh?
500,000 sio pesa kwa mtu kipenzi kwangu.
Ah, do.
Yeah.
Noma sana. Wewe si umesema unatoka wote na huyo mtu wako. Mbona unapongeza Pablo? Mbona unapongeza Pablo?
Lakini sio kitu kwa mtu wangu pendwa.
Eh.
Pale tutaongea vitu vingi. Kuna nimekwambia ya Mungu mengi.
You never know.
You never know.
KP, unataka kuniambia kwamba umemwacha Norah kwa ajili ya Keta? Laza, hivi kichwani zipo sawa kweli?
Pablo anatusi.
Haya ndo matatizo ya Pablo akiwaga location. Hajawahi kukaza. Hajawahi kukaza.
Ah, nifanya hivi tu kidole. Ah ah.
Yaani
Ah, mimi kwa nini nifanya kwa sababu ya Keta, yani nimesema kidole tu hivi.
Sawa. Tunarudia tu mwanzo.
Sawa twende.
Blaza unazingua. Yaani mapambano yote tunapambana ili wewe unachukua kitu.
Haya maisha miezi 6 tu ya kuishi hapa duniani. So acha katika siku chache basi. Mbona unakuwa una huruma wewe?
Huruma sio malezi blaza, 145 wewe.
Na hiyo anaijua hiyo. Hiyo bila hata kusoma.
Mapambano yote yale tunapambana ili wewe upate kiti chako urudi kwenye position yako. Alafu anatokea mtu tayari kakutafunia unakataa. Kitendo cha kumwoa tu blaza. Kumwoa tu unakataa. Kama unahisi na kutusi basi jua na kutusi. Blaza wewe una akili. Hajasikia hata tunakwambia.
Sasa mimi ndio nakwambia sasa, kasema Pablo nadhani bado unanikosoa. Pablo mwenyewe ndo alisema sasa bado unanikosoa. Eh? Sasa nakwambia
Shoot.
Kama wewe hauna huruma, usilazimishe kila mtu awe kama wewe, si unanielewa?
Hiyo nzuri mnacheza.
Tafuta mkoba bwana, ukosi mule ndani. Mimi binti gani hamna mkoba? Wewe una mkoba? Eh. Twende.
Okay. Stand by. Niseme kama ni mapenzi mema. Mabaya.
Hivyo hivyo.
Action.
Mimi naondoka zangu. Nawatakia mapenzi mema na wewe Keta wako. Tutakutana wakati mwingine endapo utaponihitaji, lakini sio kwa ajili ya kupambania kiti tena.
Pablo, thamini utu kuliko kitu Pablo. Yule demu amebakiza miezi 6 tu ya kuishi hapa duniani. Kwa hiyo acha katika hizo siku chache zilizobaki nimpatie hata furaha. Mbona unakuwa huna huruma wewe?
Blaza 145 huruma sio malezi.
Sikia Pablo, kama wewe huoni huruma, sijui 45, usilazimishe kila mtu awe kama wewe Pablo. Kama wewe huoni huruma ni wewe, unamtetea Norah. Kwani Norah ni nani? Norah ni nani?
Dawa ni binadamu.
Dadako.
Eh?
Dadako.
Wewe ukiongea unakuwa Norah ni dada yako.
Action.
Kataa.
Okay, kwa hiyo
Episode ya 29.
Episode ya 29.
Kuhusiana na KP, maamuzi aliyoyachukua. Wewe yani ingekuwa ni wewe ndo KP unasimama upande wa nani?
Sasa shida kwamba unaniuliza swali hili, nilikuwa namjua KP. KP ni mtu wa huruma sana. Ndio shida yake.
Achana na KP sasa, ndo wewe ndo KP.
Mimi nafuata kampuni sasa.
Unafuata kampuni, mapenzi unawaachia wenyewe.
Nimesotea muda wote. Nimesotea muda wote. Alafu mtu anaumwa. Hana hata ndani ya miezi 6.
Kwa hiyo mapenzi utawaachia wenyewe kwanza.
Miezi 6 hawana. Yule mtu hana miezi 6 ya kuishi. Wewe unaanza kupambana naye sijui.
Wamegombana na Pablo kwa sababu ya hiyo. Sasa hivi kwenye episode ya 30 KP amegombana na Pablo kwa sababu hiyo. KP anaendekeza mapenzi, Pablo anaendekeza kazi. Na Pablo akamwambia mimi nilikuwa sifanyi kwa sababu nilipe. Hatari sana.
Unapiga mimi natafuta page hapo unasema sio.
12, 12. Mia.
Steering ya
Sterling yapi?
Kanda kosoro.
Tena vipi una nyimbo gani ambayo unaijua wewe?
Kila nyimbo naijua mimi, wewe anzisha nimemaliza.
Kepi anzisha nyimbo.
Ajui nyimbo bwana.
Ajui. Ai, mimi
Wananiita mimi kuna ile
Kuna kujua kuimba na kuna kujua nyimbo.
nakuanzishia nyimbo.
kuna hip hop ile sijui kuna hip hop moja naimbaje sijui.
Mimi kuimba sijui, ya nyimbo nazijua.
Wananiita mimi wananiita mimi jinga la mwana kwenye mitaa. Wako napiga hodi kucheza kisuperstar.
Ajui.
Nyimbo gani hiyo?
Profesa J.
Profesa nadhani eh.
Mama msafu au sio? Nipoze roho mama. Nimechanganyikiwa penzi lako la maana. Mapenzi si ugomvi, mapenzi si uhasama. Nipe penzi nikupe hapa mimi ni salama.
Upo hapo?
Ajui.
Jina langu linavuma.
Kwenye mitaa.
Jina langu lina hadhi ya kisuperstar. Jina langu linaongeza idadi ya maadui.
Jina langu
nawatambua wengine si wafahamu. Jina langu.
Jina langu.
Tunaitikia jina langu.
Yeah, lost msizeeka.
Jina langu.
Yosef Ole MC Shupavu.
Jina langu.
Mkali wa rhymes, mtu mkavu.
Jina langu 45 ile masumbufu.
Jina langu.
Haya, kuna nyingine sijui ndio hiyo hiyo verse, kuna verse moja nikisema 1 NYT 72 nikisema 2 NYT 70 O. Yeah.
3.
3.
3.
Maji yakitamwagika
Gani nini hiyo?
Ni mradi kujichana maharage sio nyama, makapelo kufunika na machiza kushizika ukajushi kabega unaruka dada yule kapandisha na mgongo kupinda ukikubali watakushika kwani wao wanaweza
Nika. Nika. Zuka. Da. Na nini?
Na sisi tushinde tuna nini?
Hakuna kulala
Hakuna kulala.
Hakuna kulala.
Hakuna kulala.
Mpaka watu watakushangaa.
Hakuna kuamka.
Acha kucheza kwa mapepe mpaka watu watakushangaa.
Pepe.
Kwenye geto na machompo kila aina wanasubiri subiri watu Isitoke kwenye kuta wamepata.
Kila aina. Ajui Franki.
Franki atajulia wapi? Yeye anajua. Anajua asosie na ngai.
Na mono na biso.
Asosie na ngai.
Anzisha.
Wewe yote hata Kikongo tena.
Haya, anzisha Kikongo. Tunapita.
Kikongo baba.
Franki tupigie asosie na ngai. Asosie na ngai. Unajua?
Hajui.
Ya Fally.
Pablo, mimi nilishampaga challenge. Pablo na Frank hakuna nyimbo anayojua mimi sijui.
Hata mimi
Lete nyimbo ya Lingala.
Pablo mwimbie nyimbo yako haijui.
Lete baba.
Mimi nasema Pablo, hata Pablo hata nyimbo yoyote ya zamani ya kisasa hakuna anayojua mimi.
Weka kisasa.
Haya.
Kumbia kisasa.
Lete mobali.
Ambayo KP haijui.
Haya. KP naanza.
Eh.
Naanza.
Anza.
Anza.
Hata ambukizo sana anza.
Anza, anza.
Kizunguzungu. Mapenzi.
Sasa hiyo KP asijui.
Na kizungu na kizunguzungu.
Sasa ni ya kisasa zamani.
Kiko wapi ulichokipata wewe?
Siwezi sema sitopenda tena, ila naamini umejifunza, najua we ulipenda hayo maisha ya raha, na mimi kwangu ijaje kawa karaha, nasema ne
Kwenye gani hiyo? Ibe siku uliondoka ukaniacha mimi na
maproso.
Nibaki usingizi nikikumbuka.
Ajui Pablo atajulia wapi sasa hiyo nyimbo?
Toka si bora angemoa Muna.
Muna gani? Yule mama wawili.
Watu watanicheza mpaka alfajiri.
Kaolewa.
Nani ali?
Baba hata mimi anamshinda.
Okay, wait.
Okay, thanks. Okay.
Kila kusudia yeye anamuonea.
Sasa nataka kuupe
Hata kutoa mweupe. Hamna siku hizi.
Hiyo ni rangi yangu. Sasa mweusi lakini mweusi kama mimi.
Siku hizi ameanza kugrow. Siku hizi ameanza kugrow.
Nani?
Pablo, sio atoa mafuta ya nani?
Ya nani?
Kwa hiyo ndio rangi yake hiyo waliomtolea kweli.
Eh?
Ameanza kugrow.
Ingia kwenye frame.
Umeona ipo iliyopita rangi waliomwekea ndio rangi yake hiyo.
Ah.
Ni mweusi ndio, lakini sio rangi kama hiyo.
Rangi gani?
Basi nitahama na kamera nitawafuata.
Ameanza kugrow sasa hivi.
Hebu simama.
Usimuonee mwalimu wangu.
Ah, wewe bana wewe tunakujua.
Hapo.
Chao au sio?
Tunakujua Pro Max kabisa. Tena Baba Levo akuti.
Chao
Baba Levo akuti wala Mwijaku akuti.
Hamna hii ya kutoka na ice cream kama kujiweka hapa.
Ah. Hamna, msemee mwalimu wangu sio mweupe.
Kama tayari lakini.
Baba Levo akuti. Wewe ni chao umezidi sasa.
Hamna shida. Nikiwa chawa.
Wewe ni chao ila umezidi.
Nikiwa chawa kwa KP sawa.
Eh?
Wewe chawa babu tunakujua.
Nini?
Ah, wewe hapana.
Eh.
Eti mimi chawa kweli?
Wewe chawa Pablo.
Ha, kwako.
Wewe chawa Pablo.
Kwako wewe.
Ah, wewe unanisaliti mara kibao.
Ah.
Mtoto kazidi uchawa huyu.
Unanisaliti kwa sababu ya Pablo wewe mara nyingi.
Sasa wewe na Pablo ni kitu kimoja tu. Hata nikusaliti mtu ni wewe tu, yaani ni wewe.
Sio mara nyingi sana kwa sababu ya Pablo.
Vitu avipendavyo wadada.
Mbona unasema?
Tamu hivyo.
Ah, Frenki. Frenki kule kwenu vipo?
Havi.
Eh?
Havi.
Havipo eh?
Chana Frank. Chukua weka juu hapo.
Chiki anavyofurahi. Pablo umeona eh? Umeona watu wanavyovipenda, vitu wanavyovipenda.
Chukua ice cream ushike mkono.
Ushaviona mtu wako anapenda nini?
Mbili. Tulia. Let's go.
Maskini. Ushasema kwa hamna hivyo vitu. Baba Levo au Mwijaku? Eti nani Baba Levo Mwijaku? Ukimpa jina
Haya, twende.
anakula kimapozi eti. Kamaliza ya kwake anatamani ya mwenzake.
Baada ya kufikia hapo na kuwa sina la ziada, na washukuruni wote mliochagua kuitizama Kisai TV. Naomba tukutane kwenye behind the scene baada ya kutoka episode ya 30. Asanteni sana.